Samshisa lo muntu akabuyele la kuye.
Hata wa South Africa wenyewe wapo kwenye nchi nyingine na hakuna anayewashambulia. Je, tabaka la linalowashambulia wageni ni la namna gani? Hebu nisaidie kwanza.
Mara nyingi inakuwa ni Wazulu,
Ni ile Wazulu, so ni ile tabaka la kati, yani wale watu wenye uwezo wa kati au wale ambao hawana kabisa?
watu wa chini sana ndio wanashambulia wageni.
Aha. Okay.
Na ukija kutizama mara nyingi inakuwa ni wizi tu, kuibia. Na ndio maana ni watu wa chini sana
Okay. Kwa hiyo kuna watu ambao hata hizo xenophobia hawataki hata kuzisikia, hawana hata mpango nazo, na wako hapa hapa Afrika Kusini.
kama kawaida.
Okay. Sasa hii xenophobia mara nyingi haswa inatokeaga wapi?
Mara nyingi ni maeneo ya Jobeki, ni maeneo ya Jobeki, mara nyingi inakuwa ni Jobeki, na sio Jobeki yote, ni maeneo kadhaa ambapo unawakuta watu ndio wapo wengi, ndio wanaanza fujo kama hizo.
Okay.
Na huwezi ukaaminia, ndugu msikilizaji, unajua nikwambie kitu.
Okay.
Walioanzisha xenophobia Alexandra 2008 mpaka sasa haijawahi kurudi tena Alexandra. Ilitokea once for all, mpaka leo haijarudi na wala haijatarajiwa kutokea.
Okay.
Lakini kuna maeneo, baadhi ya maeneo Jobeki bado, sio sehemu zote Jobeki, sio unaweza ukasema ni maeneo tu, ni baadhi ya maeneo tu ndo wanatetea fujo. Naweza nikasema ni mambo tu ya fujo fujo ya wizi tu basi, mambo kama hayo.
Okay. Wageni waliathirika kwa kiasi gani kwenye biashara zao?
Bana, sehemu hizo wageni kweli waliathirika kipande kikubwa sana. Unajua ndio hivyo tena, una duka la kuuza ma spare za gari, wamekuja wamekuunguzia. Unajua inaumiza sana, alafu serikali huwa haikusaidii lolote.
Okay.
Hiyo ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa wageni. Umeona, unaanza tena alifu, unaanza zero, unaanza tena chini kabisa
So kuna watu ambao walipoteza mitaji na wakaanza from the scratch.
sana, wengi kama kawaida. Si unajua South Africa mwanangu, leo unacho kesho kesho huna. Hicho ni kitu cha kawaida kwa hapa South Africa.
Kwa hapa. Okay.
Usijidai.
Na mara nyingi yani zinapotokea issue kama hizi katika miji ambayo iko hapa Afrika Kusini, ni miji gani haswa ambayo huwa ina kechi hizi xenophobia?
Jobeki ndio sehemu kubwa. Zingine sehemu hata zikitokea wa raia wanawahi kudefend eneo zile kwa sababu wasije wakawaharibie.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wanakuwa wana defend sana. Lakini kwa Jobeki bana, la, you never know. Kwa hiyo kwa Jobeki ndio naweza nikasema ndio chanzo, na mpaka sasa na mpaka kesho. Kwa hiyo sehemu kubwa fujo South Africa huwa zinaanzia Jobeki.
Okay. Waswahili wanakwambia shida au vita isikie kwa mwenzio na isikukute wewe kama wewe. Bwana, kwa muda ambao ulikaa hapa na muda ambao uliona vifo vilitokea vya hasa vya wageni, kwa sababu ndio walikuwa wanashambuliwa, ni kwa namna gani? Yani kwa wingi wa namna gani?
Kwa kweli kipindi cha xenophobia wageni hawajauawa sana, lakini waliharibiwa sana.
Okay.
Kipindi waliouawa sana ilikuwa ni ile 2008 tu. Kwa hiyo hawauawi tena kama wanavyosikia watu kwenye mitandao. Lakini uharibifu bana, hawa watu usiombe Mungu akakukuta. Wakikukuta dukani kwako wanakuharibia kweli, wanaharibu.
Okay.
Maana kuharibu, yani sijui nisemeje, yani wanaharibu biashara yako ambapo huwezi hata ukaanza. Kwa hiyo wanachoma, wanaiba, alafu wanapiga moto.
Wanachoma kila kitu. Okay. Bwana, this is Swahili Drive na upo ndani ya uwanja ule ule wa kutoka ughaibuni, lakini ndani ya Swahili Drive here tunakuja na mada mbalimbali na then tunazidiscuss in details, au sio bwana? So ninachotaka nikwambie kitu kimoja. I'm not really sure, sina kumbukumbu vizuri. South Africa ina miji mingapi?
Bana, miji mikuu ipo mitatu.
Inazungumza yani provinces zipo ngapi hapo?
Province zipo 11.
Bwana, South Africa ina province 11, yani niseme ile mikoa ambayo imegaiwa hapa. Lakini mkoa ambao unakuwaga na shida miaka yote ni mkoa wa KwaZulu Natal au Durban, ambapo kabila la Wazulu ndilo wanapotokea. Ni kabila kubwa sana hapa Afrika Kusini. You might say hawa jamaa wanairoli nchi yote, lakini ni watu wachache sana rafiki yangu, lakini wako very powerful. Kwa hiyo Miji kama Capetown ikitokeaga issue kama hizi, kuna community zao zinaingia mitaani, then zinalinda zile nani zao zile, kama wanalinda barabara, wanalinda maduka yao ili watu waendelee kupata huduma zao za kila siku. Here in Johannesburg is different mwanangu, na usiombe hii ya kukute. Mimi mwenyewe ni witness, nimeshaona washikaji zangu wengi wamepoteza vitu vyao, wamepoteza mali zao, na wengine walikufa na wengine walikuwa vilema kwa sababu ya haya mambo. Serikali ya nchi ya AfrikaKusini kwa sasa inayoongozwa na Cyril Ramaphosa imeshasema sana, imeshapiga sana vita hii, kwa sababu iliwaambia, je, mnataka tuwatoe wageni na sisi tufunge balozi zetu kwenye nchi nyingine, mtaweza kusafiri na kufanya mambo yenu? La kwa hiyo manake serikali haisapoti kinachoendelea. Kilichokuwepo ni baadhi ya kundi la watu, niseme ni makundi ya watu wanaojiorganize, au sio bwana? Wakishaona mambo yao yamekuwa vibaya, zeni wanatafuta source ya kutokea. Kwa hiyo wanatumiaga hayo mashambulizi ili waweze kujinufaisha. Niite Roman Emmanuel Mgombele au balozi wa Wasafiri Duniani, and this is Swahili Drive. If you want to hear anything, don't worry. Akaunti zetu tunazoziona Facebook, tuna akaunti nyingine sasa hivi ya TikTok, nafikiri tutaanza kuitumia, si ndio director wangu bwana? Ya tutaanza kutumia akaunti yetu ya TikTok na tutaanza kuiweka hapo vipande vipande kama hivi, tutakuwa tunaviingiza kile ambacho unahisi kilishoti kwenye hii show mwanangu, don't worry, tell us na sisi tutakifanyia kazi mbele ya safari. Bwana, unawaagaje?
Bwana, sina mengi ya kusema ila tutameet tena next time. Mimi nipo na nitazidi kuwepo sana, nitawaletea habari kabisa za ukweli live live, habari zenyewe soon bwana mtazipata, na ni lifestyle ya South Africa ambapo watu huwa wanaogopea, watu hawataki kuongea ukweli.
Ndio.
Bwana, hapa kwangu yani mtazipata kwa kweli, mtafurahi popote mlipo. Mimi ndio Jimmy Fero, kwa hiyo mtafurahi sana. Mimi nipo kwa niaba yenu kuwapa habari ya South Africa, kwa sababu vijana wanawaogopea sana.
Bwana, nitumie nafasi hii kuishukuru serikali. Unajua tunaishi hapa ni kwa sababu tuna ile friendship kati ya serikali moja na serikali nyingine. So we are so excited na tunaishukuru sana serikali. Unapoona tunafanya hayo mambo ni kwamba tuna express kile ambacho nyumbani kipo. Sisi kazi yetu ni kutangaza cha nyumbani, kukileta nje ya nchi na wengine waweze kukiona na kukifurahia, au sio bwana? Tutashukuru sana kama utapata support ya serikali kuweza kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kufikisha ujumbe kwa raia wetu mbalimbali ambao ni Swahili speaker wako popote pale duniani, au sio bwana? Niite Roman ama balozi wa wasafiri duniani, na ulikuwa unaangalia Swahili Drive ndani ya Kutoka Ughaibuni bwana. Bye bye.